Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu tuliopo humu msikitini na ambao wako mbali na huu msikiti wa hapa Kanindi. Kwanza kabisa, hili kundi ambalo limetutembelea sisi Waislamu wa hapa Kanindi, kwanza tumefarijika, cha kwanza. Cha pili, yani tumepata mambo ambayo sisi wenyewe hatujawahi kuyapata. Mfano mimi kwanza nilikuwa sijui nini maana ya kumlingania Muislamu na ambaye sio Muislamu, ila tulikuwa tunasikia tu wanasilimishwa, wanasilimishwa. Ila baada ya kuja kundi hili kutoka Maji Moto kuja kutoa dawa katika msikiti wetu huu mpya, kuna vitu nimejifunza vingi sana. Cha kwanza, kumlingania Muislamu na ambaye sio Muislamu. Kumlingania Muislamu na ambaye sio Muislamu kuna faida kwa ambaye sio Muislamu. Unapomsilimisha, kumbe kuna faida kubwa sana. Kama ni mazambi yanafutiwa, kumbe hata yule anayefanya vile, basi na yeye lazima kuna ujira mkubwa anaupata. Licha ya hilo, katika Uislamu kuna mambo mengi. Kwanza mimi nilikuwa sijui nini maana ya zikri, nasikia tu subhanallah subhanallah na swali, ila sijawahi kufafanuliwa nini zikri ni nini, ina faida gani, eh? Lakini nikapata faida kwamba zikri, unaposema subhanallah subhanallah, kumbe kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayatengeneza kwa yule mja ambaye anatamka yale maneno. Hilo pia nimejifunza kupitia kundi hili la Waislamu ambao wamekuja katika kijiji hichi. Jambo la pili, tangu mimi ni Muislamu kutoka kwenye imani ya dini, nimezaliwa, ila ngaji nilikuwa mtoro sana kwenye madrasa. Lazima niseme ukweli, msema ukweli kipenzi cha Mungu. Ila ndugu zangu wote ni wasomi, ila mimi nilikuwa mtukutu. Hayo mambo yapo. Kwa hiyo hasara yangu ya kwanza hiyo. Jambo la ambalo mimi tena ambalo limenifurahisha, kusimama ibada ya usiku saa 9. Sijawahi kusimama mimi ibada ya saa 9 usiku. Na hapa mbele ya huu msikiti mara, tangu nimezaliwa ni mara mbili nimefikisha. Usiku wa kwanza ambao wamefikia na usiku mmoja mwingine ambao wa mwisho. Tangu mimi nazaliwa kwenye tumbo la mamangu, Uislamu na ufahamu kama mimi ni Muislamu, lakini sijawahi kusimama ibada ya usiku saa 9. Kwa hiyo nimejifunza na ile fursa kwamba unapoenda sijida ile ya mwisho unasujudu, kumbe unatakiwa umuombe Mungu wako kile ambacho wewe kinakusumbua. Tunahangaika kwa imani potofu kwamba unakimbia kwa mganga, kumbe mambo mengine Mungu ndo ambaye anafanya mambo yote, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu Waislamu ambao mko mbali na mliopo mpo karibu, tuungane kwa ajili ya kusukuma ili gurudumu kwa ajili ya Allah. Pia nawashukuru sana ili kundi kutoka Maji Moto, hata wale ambao Mwenyezi Mungu hakuwajalia ngaji walitoa michango yao na wakashindwa kuja, ninamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wale watu, ili siku ambao hawa ndugu wamepanga tena kukutana, basi wale watu wajitokeze tena kwa mara ya pili, wasikate tamaa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.